Jana tumeona women rep wa Lamu wamesimama kujaribu kutuimbia maneno ya two term sijui nini, lakini kitu ambayo amesahau, hajui kazi yake huko Lamu. Mimi kama mama ambaye ako na watoto, wacha niwaambie, huko Lamu wamama wanakufa wakienda kuzaa, watoto wanakufa pale wakizaliwa Lamu. Lamu is the county that accounts for more than 60% of maternal deaths in this country. Alafu unapata kiongozi ambaye amepewa kura na hao wamama na hao watoto ambao wanakufa kwa hizi hospitali, anasimama katika jukwaa anaanza kusema sisi hatujali, mara two term. Wewe kwanza rudi huko Lamu kaangalia wale wamama ambao wanakufa. Pesa mnakula ya NGCDF, badala muangalie maneno ya wamama. Mimi mnajua nimechampion kitu ambayo tunaita period poverty. Si mnajua, mumeniona nikipatiana zile masanitary pads. Huyo Muthoni mmoja kwa simu yangu, hata nikitaka niuonyeshe ma message ambazo amekuwa akinitumia: "Oh mheshimiwa, tafadhali leta zile sanitary pads na kuomba ukuje tupatiane." Badala aende kutafuta njia ambaye atasimamia wale wasichana wa Lamu na wamama. Kazi ni kutembea left, right na center, akienda kuuza sera ambayo hata hajui ni nini. Akisema tutamuulize sanitary pads mumepatia wamama. Akisema tutamuulize wale wamama wanakufa pale kwa sababu wameshindwa maneno ya Linda Mama imetolewa. We must honestly as leaders, na mimi ni mama ambaye leo nimepata hii nafasi ya kuongea kwa hii jukwaa. Wale aspirants wote mumesimama hapa, uongozi ni Mungu anatupatia, lakini nayo tukichezea huyo uongozi vile ambavyo naona watu wameanza kuchezea hiyo uongozi, lazima tupigane, tuchukue hiyo uongozi, turudishe hii nchi mahali ambapo inafaa kuenda. And that rebuilding of this country will be done by the united opposition led by our leaders. Among them is Rigathi Gachagua. And mimi today from Kisii nataka niwaletee salamu kutoka huko Gusii region, kutoka Our Excellency Dr. Fred Okengo Matiang'i. We are together, Your Excellency. Mtu asikwambie kitu Kisii, sisi tuko na wewe, na mtu asikwambie anything. In Kisii, we know we have numbers, we know tunaweza kukomboa nchi, tutaendelea kupanga hiyo safari ya United Opposition, lakini mtu asikudanganye ati sisi tumetoka kutoka United Opposition. Sisi tuko United Opposition na tunasimama na all the leaders of United Opposition. Among them is you, Your Excellency Rigathi Gachagua, my deputy president, the people's deputy president. Asante sana.
Asanteni sana, Senator Orwoba. Thank you very much. Tukimalizia sasa tuko na